Tumie bwana Nash MC. Basi redio bora kabisa ambayo imetunukiwa cheo hicho, Mawingu. Sasa FM kwa Kiswahili nini?
Sijui.
Eh bana, Aris kapiga.
Ndio maana mnaambiwa
Yep.
Kuna utata hapo umetokea, kuna msanii mmoja afanya mziki bwana wa mziki wa kufokafoka.
Aha.
wala mzigo kufokafoka hamna adabu.
Nikisema hip hop inakuwa tatizo.
Unazika kubunkuba.
Hawataki kabisa lugha za Kiingereza ambazo zinatumika hapa Bongo.
Ah.
Anataka tuongee Kiswahili.
Sija hapo adabu.
Ukisema kufoka foka uko sawa.
Sasa Kiswahili fluent. Hapo Kiingereza
Rap
Rap si
tayari.
ni ghani.
Kiswahili sasa.
Mziki wa kughani.
Mziki wenye ghani ya kufoka foka.
Sasa
Ala hamna fokafoka. Fokafoka ni hilo la kiuni.
haya, mic hiyo hapo. Sema cha mwisho ambacho nafikiri nini ambacho kinapotoshwa, alafu atakujibu mmoja mmoja.
Hii hapa mic. Yo, yo, come to the mic. Yo, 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 here we go.
Ba Godzilla rafiki yangu unanizingua hivi go nyingi.
Mimi niko hivi, niko hivi.
Au uko hivyo nakufahamu.
Unifahamu? Mimi niko hivi.
Na au uko hivyo, au uko hivyo, au uko hivyo. Baba Mike, hii kinasa kinazingua zingua.
Mike F Kinasa.
Unasikika?
Nasikika?
Mike Kinasa.
Kinasa kinazingua zingua. Unajua watu wanashindwa kufanya kitu kimoja. Hapa Tanzania asilimia ya watu wengi sana umande noma.
Umande nomo.
Unamaanisha nini sasa? No.
Yaani watu na lugha wanayoelewa ni ya kwao Kiswahili.
Hawajaenda shule.
Sawa eh?
Aha.
Mimi nasema kila siku ikiwa Prakatatumba alikuja hapa akaimba ile Prakatatumba, sasa mbona akachukua fedha? Kwani wewe unaelewa ile maana yake? Nani anaelewa hapa Prakatatumba? Ndio mmoja tu aje kwenye kinasa niambie tumba Prakatatumba.
Mziki ni universal language.
Kwa nini kwa nini usitumie Kiswahili kama unaamini hilo?
Yaani mimi natumia Kiswahili, hujasikia bwana shamba ni?
Tunakataa hiyo katika Prakatatumba. Ukisikiliza yule jamaa au Makilikilo akijaga hapa usikie hata chembe ya hizo like like wewe unajua hizo eh?
Kiingereza.
Sasa kwa nini sisi tunatoka kwetu yani tunatangaza cho kimombo utafikiri yani unasikia anachongea Prakatatumba kaja hapa kaiba tumba Prakatatumba wanachukua mamilioni ya hela.
Watumwa, watumwa, tumekuwa watumwa.
Alikuja jamaa mmoja kwenye Fiesta alijifunga mibandeji tafikiri kafa. Yule jamaa nani yule wanamuita nani? Aji abagaja ji yule jamaa nani bwana yule DJ yule jamaa Aji Alaji hamna alielewa pale kwenye Leaders
DJ Ramatulai.
RG
Club.
Oa, sikiza nikwambie, sometimes
Suruge.
Subiri basi.
RG Ruge.
Napeana nafasi. Umeona? Lakini
Ruge.
watu walifanyaje pale? Watu shangwe
Shangwe.
Najiruge.
lugha muziki unaongea lugha hii.
Moja.
Kwa hiyo Kiswahili kinawezekana kiwezekani.
Kinawezekana.
Na tumsikia amemaliza.
Unaruhusiwa kutumia.
Kwa nataka kusema nini?
Na kwamba watu yani nawashauri kina hawa kina Zila nini?
Takatuma kaimba mdundo.
Yaani hawa kina Zila tena mimi niliwahi kumwambia hata Soudy Brown siku moja wakati kwenye kipindi chake cha usiku. Niliwahi kumwambia kwamba wasanii ambao watayari wanasikilizwa sana mitaani. Mimi hapa nipo katika andaki.
Unamaanisha nini?
Haya, tushakusikia, tumekusikia Nash MC.
Na kwa hiyo hawa wana uwezo, yani nikiwa pili sijui Godzilla, sijui hawa wasanii wanaofahamika fahamika hawa.
Usiseme sijui majina unawajua bwana.
Yani wengi wako wengi nitawataja mpaka itakuwa noma, muda unaisha huu.
Haya.
Hawa wakiweza kuughani Kiswahili vizuri.
Nani Cyril?
Wote hawa wakighani Kiswahili vizuri wataendelea kupata hizo hayo matumbuizo yao, maonesho, sijui wataendelea kupata kama kawaida.
Haya.
Waache tu hizo yani. Tena Zila ukitoka hapa David nitafute nikupe kamusi na nini na maneno yote.
Haya. Haya, nafasi ya Godzilla sasa naenda nataka kusikia kwako ya moyoni. Nini ambacho namjibu na nini nataka kusema?
Naendelea tena.
It's like
Mimi subiri, damu yako imepita, it's my turn. Mimi nitafanya mziki na naangalia international. Sasa hivi dunia imebadilika, kila mtu katika anapofanya mziki tunasema sio masoko na target zako. Everybody. Kwa hiyo kunibadilisha mimi ni kama kuingilia maisha yangu binafsi.
Okay.
Na mziki wangu na goals zangu kwenye maisha inabidi nizitimize.
Sawa.
Ni mimi ambayo mimi na familia yangu na watu wengine wananizunguka pia. Nafanya hivyo, kuna watu wanapata chakula cha ubongo na wanalizika na maisha yanaendelea. If you do your game kwa style hiyo, pia ni sawa. If you can do it better than me, sawa, pia uendelee. Dunia ni pana na chaguo ni lako.
Haya, Nikki wa Pili.
Yeah, sure.
Dunia yako chaguo lako.
Knockout. Ongea Niki.
Nikki wa Pili, Nikki wa Pili, Nikki wa Pili, maliza. Watu wa Termini wako in the house tayari.
Mimi nachotaka kusema ni kwamba Nash ana point, Godzilla ana point.
Aha. Aha.
Isipokuwa usije ukamhukumu mtu kwa makosa ambaye sio ya kwake.
Aha.
Haya mambo yana misingi yake. Yaani Kiingereza kuwa kipo katika lugha ya Tanzania kina misingi yake.
Aha.
Sio product ya Nikki wa Pili wala Godzilla. Msema sio wenyewe ni victim, ni waathirika wa huu mfumo.
Ndio.
Au sio?
Victim.
Kwa hiyo mimi ninachomwambia Nash, anachosema ni kitu kizuri, lakini wakati tunajenga hoja, ujenge katika mazingira uhalisia, zingatia misingi ambayo itengeneza kile kitu.
Sawa.
Adam.
Watu wa Terminal ndio ambao wanakuja, ndio show ambayo itakuwa inaendelea.
Hata terminal neno la Kiingereza.
Hii ni terminal ya kusema.
Okay.
Sio tena Kiingereza, na Kiswahili kabisa.
Bongo Flava yenyewe flavor ni Kiingereza.
Inaitwa Temino.
Sema nani Aris Kapiga na mwanadada.
Terminali.
Terminali.
Nini ambacho tunakizungumzia leo? Hawa vijana kabla hawajaondoka wako smart sana, wote wasomi hawa.
Alisia Alice Terminalia.
Hawa vijana ni wasanii, si ndio? I mean wanafanya muziki wa ghani ya nisaidie, ghani ya nini?
Yeah. Ya Kiswahili.
Kiswahili.
Ya Kiswahili. Kwa hiyo
Ina Kiingereza pia. Mchanganyiko, and they do music. That's all.
mimi ninachofahamu sanaa ni kazi. Ukijali na kuitunza na kutoa. Katika mchakato wa kuendelea kufika kuwa juu katika sanaa kuna mambo mengi. Kwa hiyo nawaambia wasikate tamaa. Wapigane kuhakikisha kwamba wanaitangaza Tanzania kupitia muziki tuliokuwa nao, na siku moja lazima tu tutafikia mataifa yote kupitia lugha ya Kiswahili pia.
Kupitia lugha ya Kiswahili.
Mbona Nigeria unaimba Kiingereza wewe bendera Nigeria?
Sawa. Mami.
Bendera kwa njia yoyote.
Nini leo tunazungumzia kwenye Terminal?
Tunachozungumzia ni ile hali ya kwamba wanasema Tanzania tunafahamika sana kwa kuvumbua vitu, lakini hatuvibebi katika mpaka vikamilike.
Aha. Aha.
Tunakosea wapi, sehemu gani? Kila siku kuna uvumbuzi, lakini kitu ni kama nguvu ya soda. Kwa nini tunapotea katikati? Yani hatuendi mpaka mwisho, hatubebi vitu vyetu vikawa mpaka sehemu ya kitambulisho chetu.
Paka. Aha.
Umeelewa? Miziki mingi wanamuziki na wanamuziki wengi wanaanza, alafu baada ya miaka mitatu minne, hii fulani yuko wapi?
Mfano. Ehe.
Kapotea. Sijui mwanasiasa gani kapotea, kiongozi fulani kapotea, mtoto fulani amefanya kitu fulani kizuri kapotea. Mbona hatubebi vitu vyetu mpaka mwisho?
Mtangazaji ametangaza kafika sehemu fulani kapotea.
Vikajikita vikawa ni utambulisho wetu. Kwa nini tunakata tamaa? That's what we're talking about today.
Kuna mtu anajibu lolote?
Ah, unachukua muda.
Nachukua muda.
Muda unakula time yao baba Joni.
Basi sawa. Eh bana, poleni sana kwa wale ambao na track mpya.